Thank you Jesus. Thank you Lord. Asante Bwana ni mwaminifu. Bwana anastahili sifa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakukaribisha mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tukaunganike pamoja katika ibada hii. Nataka kuongea na mtu ambaye anasema ya kwamba amezungukwa na maadui. Maadui wamemwekea mitego kila anapojaribu. Wale ambao anajaribu kuungana na wao wamegeuka na kuwa maadui na wanamwandama katika kila kazi. Kazini wanamwandama, si kwa biashara maadui wamemzunguka, si kwa nyumba maadui wamemzunguka, hata kwa plots maadui wamekuzunguka. Hata unapojaribu kufanya hiki unakuta ya kwamba maadui wanakuzunguka. Ninaomba ya kwamba mchana wa leo nikanene na wewe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ya kwamba ukapate kumwangalia Jehova, ya kwamba tukapate kumtazama mwana wa Mungu. Yeye ni mwaminifu, yeye anastahili katika jina la Yesu Kristo. Tunapoenda kuanza, mpendwa, ninaomba nikapate kuomba na Mungu ataenda kukubariki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Thank you Lord, thank you Jesus, thank you King. Kutukuza mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ninaunganisha mpendwa huyu ambaye ananiangalia katika jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye atafikiwa na ujumbe huu, ninamuunganisha katika ibada hii kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Naomba neema yako Bwana na kibali chako Mungu kikamfikie mfalme wa mbinguni, na Bwana ukamfunike na damu ya Yesu kwa jina la Yesu Kristo, ukamtetee Bwana, ukamuinue, ukambariki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Basi mpendwa, asante, pokea sifa, pokea na utukufu, maana ni zako. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Mpendwa, ninataka kuongea na wewe mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unanitazama, wewe ambaye utafikiwa na ujumbe huu katika jina la Yesu, unajua ya kwamba unaishi na watu ambao hawakutakii mema, watu ambao hata unapojaribu kufanya vizuri wao wanajaribu kukurejea kwa mabaya. Wewe ndiye ninanena na wewe mchana wa leo, naomba ukapate kumtazamia Jehova. Yeye ni mwaminifu katika kila jambo unapofanya. Yeye ni mwaminifu, yeye ni simba wa kabila la Juda katika jina la Yesu. Na nataka nisome andiko moja katika kitabu hicho ambacho ni kitabu cha Acts of Apostles, kitabu cha Matendo ya Mitume kifungu cha 23 kuanzia mstari wa 12. Ninanena habari za mtu ambaye alikuwa anaitwa Paul. Nataka kuongea habari za mtume Paul akiwa gerezani. Nitaanza mstari huo wa 12, na ninajua ya kwamba mpendwa, wewe uko katika unaweza kuwa uko katika gereza ya aina yako, unaweza kuwa umewekwa katika hali yako tofauti, ama ile hali ambayo unapitia, unasema ya kwamba mahali ambapo niko, hii ni gereza yangu kivyangu. Hii ni maisha ambayo ilikuwa maisha ya Paulo akiwa gerezani. Ninasoma kuanzia mstari wa 12. Biblia yangu inaniambia ya kwamba kulipopambauka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Mpendwa, yaani hawa ni watu waliamua watafanya fasting. Ni watu ambao watafanya fasting, watajiweka katika grupu na wakaapiana ya kwamba hawatakula mpaka wapate kumuua Paul, mpaka wapate kumuua Paul. Yaani wakasema wao hawatakula mpaka wamuue Paul. Sitaki kujua ni watu wangapi ambao wamekuapia, lakini mpendwa, nataka ujue ya kwamba vile kuna watu wanaweza kuwa wamejiapia wewe, lakini mstari wa 13 nasema ya kwamba na hao walipoambiana hivyo walipata zaidi ya watu 40. Yaani hao watu walikusanyika watu 40 wapate kuapa pamoja, na wakasema hawatakula wala kunywa ili wakapate kumuua Paulo.
Mpendwa, nifuatilie kwa makini, lakini nataka ujue ya kwamba Mungu yu pamoja na wewe, hata kama wameapa hautakula mpaka wakuangamize, mpaka waangamize biashara yako, mpaka wahakikishe watoto wako wametoka shule, mpaka wahakikishe ya kwamba umekosa kazi, mpaka wahakikishe ya kwamba watoto wako wamefariki. Nataka ujue ya kwamba Mungu ataenda kukushindania. Biblia inaniambia ya kwamba verse 16 ya kwamba mjomba wake Paul akasikia habari za kuotea kwao, akaenda akaingia ndani ya ngome, akampacha Paul habari, na Paul akamuita akida mmoja akasema, mchukue kijana mmoja, akasema mchukue kijana huyu kwa jemedari, maana ana neno la kumharibu. Yaani hata kama walifanya shauri hili wakiwa peke yao, lakini Mungu alifanya huyu mjomba akawa karibu, ili akapate kupata masikizano ama masikizano yao walichokuwa wameapa. Kwa hivyo mpendwa, hata kama wanadamu wanakusudia nini, lakini Mungu atatuma mtu. Kuna mtu atakuwa within, kuna mtu ataenda kupata hiyo ripoti na anje akupache wewe. Hawa walienda wakakaa peke yao, lakini mjomba wake Paul akawa within na akasikia hizo habari zote na akapeleka kwa Paul akiwa gerezani. Alipopeleka kwa Paul, Paul na yeye akamchukua baada ya kumweleza, akampeleka ama akatumana apelekwe kwa jemedari. Na huyu kijana alipofika kwa jemedari, akaenda akamweleza yale yote ambaye wale watu wanakusudia kufanya, maana walikuwa wasema ya kwamba tutaenda mpaka kwa jemedari tumwambie tuko na anja na tuko na mazungumzo na Paul. Kwa hivyo waruhusu Paul aletwe kwao katika barasa, na atakapokuwa akiteremshwa barasani, hapo ndipo wataenda kufanya ambush na wapate kumuua Paul. Lakini Mungu akaingilia kati. Ninataka nikuonyeshe jambo moja ya kwamba hata kama walikuwa 40, lakini huyu akinda, huyu jemedari alipotumwa, yeye akutuma watu 40. Nataka uone ni watu wangapi watakaokuwa pamoja na wewe. Verse 23 inasema ya kwamba akawaita maakinda wawili akasema, wekeni tayari askari 200, wekeni tayari askari 200 askari, wekeni askari 200 kwenda Kaisaria, na askari wapanda farasi 70 na wenye mikuki 200. Kwa saa 3 ya usiku wakampandishe Paul na kumchukua salama kwa Feliki liwani. Yaani hata kama wao walikuwa wamekusudia hili na walikuwa watu 40, lakini Mungu ameandaa kupitia kwa huyu jemedari, ameandaa askari 200 au ni wa kwenda kwa miguu, wengine 70 wapanda farasi na wengine 200 ambao wamebeba mikuki. Kwa hivyo mpendwa, ingawaje wanaweza kuwa ni wengi wako kinyume chako, lakini wale walio upande, aliye upande wetu, Mungu akiwa upande wetu, we are more than conquerors. Mungu akiwa upande wetu. Kwa hivyo mpendwa, hata kama ni wangapi unaona wako kinyume chako, angalia, mtazame Mungu. Yeye anaweza, yeye anastahili, anaweza kukutoa katika kucha zao, anaweza kukutoa katika mambo yao, katika jina la Yesu Kristo. Naomba mpendwa, wewe ambaye unapitia hali hii, nataka nikupatie moyo ya kwamba mtazame Mungu, mwangalie Jehova peke yake, na bila shaka hautaenda kuangamia. Atakushindania, atakutoa katika mikucha zao. Hao wanaotaka kumaliza biashara yao ni biashara yako, wao wenyewe biashara zao ndio zitaangamia. Maana anasema ya kwamba watakaoteta nasi atateta na wao, wale watainuka kupigana na sisi, yeye atapigana na wao. Kwa hivyo ninaomba mpendwa, mtazame Jehova, haijalishi unapitia yapi. Mimi si mwanadamu, siwezi nikajua yale unapitia, but nataka ukamwangalie Jehova peke Yake in the mighty name of Jesus. Na Mungu ataenda kukushindania, na Mungu ataenda kukubariki mchana wa leo. Mungu ataenda kukuponya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ninakubariki Jehova kwa mpendwa huyu ambaye ananitazama. Naomba chochote ambacho kinamfanya akawe na uoga, wale wote wanaomkimbiza, Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba malaika wako Bwana wakamshindanie katika jina la Yesu Kristo. Mtetee Jehova, mshindanie Bwana. Baba, pigana na wale wanaopigana na wao, hawa wanaopigana na watoto wake, hawa wanaopigana na biashara yake, hawa wanaopigana na maendeleo yake, hawa wanaopigana na chochote anachofanya, hawa wanataka akaachishwe kazi. Naomba Bwana wa majeshi ukapigana na wao na ukatetea huyo mpendwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asante Bwana, ninakubariki maana mchana wa leo umetuonyesha jinsi ulivyomtumia jemedari na ukatumia pamoja na mjomba wa Paul ili kuweza kumwokoa Paul. Ninaomba hivyo Bwana ukatume mtu Jehova, ili Bwana wa majeshi akatushindanie, akawe pamoja nasi in the mighty name of Jesus. Asante Bwana, maana unaenda kutenda katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen, amen. Mpendwa, mtazame Jehova. Bwana akubariki. Chochote ambacho kiko kinyume chako na kutangazia kwamba Bwana anaweza katika jina la Mungu na Yesu Kristo mwana wa Mungu, mtazame yeye na Bwana ni mwaminifu in the mighty name of Jesus. Asante mpendwa kwa kuchukua nafasi yako unapotazama, naomba ukasubscribe hiyo YouTube channel na ukashare, maana Mungu anatumia watu wake ili kufikia wengine. Kwa hivyo kupitia kwa hii channel nitakufikia na tufikie wengine katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Be blessed. Thank you Jesus. Thank you Lord.